Hii ni Arusha One TV, jina langu ni Awadhi Rashidi. Usisahau kusubscribe ili wa kwanza kupata video zetu pindi tunapoziweka hapa. Tuanzie huko jijini Montreal, Canada, ambapo waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Antony Blinken akiwa na mwenzake wa Canada Melanie Joly wamekabiliana na wanaharakati wenye hasira kali wakiwataka kukomesha ufadhili wa silaha kwa serikali mjini Kiev. Waandamanaji waliwashambulia kwa maneno viongozi hao wakisema, wewe ni taifa la kigaidi, unawapa silaha magaidi wasababishe vita vya nyuklia, hampaswi kuwafundisha yeyote juu ya demokrasia.
Your state is a terrorist state, Secretary Blinken. You're leading our country to nuclear war. You're arming neo-Nazis in Ukraine. We're going to nuclear war because of you. You're endangering the future of our children. You're a disgrace. You have no right to lecture anybody about democracy. No more war. No more war. You're a warmonger. You protect war criminals. You facilitate state terrorism. Shame on you, Secretary Blinken. You're a disgrace. An absolute disgrace.
Kwingineko ni kuwa meya wa jiji la Kiev Vitali Klitschko amezirai nchi za magharibi kuisaidia Ukraini katika kipindi hiki cha kuelekea majira baridi kutokana na Urusi kushambulia miundombinu ya nishati ya taifa hilo. Akizungumza na Daily Telegraph, meya huyo ambaye ni bingwa wa zamani wa ndonga za uzito wa juu amekiri kwamba Ukraini inakabiliwa na changamoto kubwa na kueleza kuwa tunafanya kila linalowezekana kufanya ili kuokoa maisha ya watu wetu na kuwalinda, alisema meya huyo. Meya huyo ameashiria kwamba Ukraini inahitaji kwa haraka sio tu silaha za magharibi, lakini pia mablanketi, nguo za msimu wa baridi na majenereta, akisisitiza kuwa huu ni wakati muhimu kwa aina hiyo ya msaada. Mkuu wa kampuni kubwa ya nishati inayomilikiwa na serikali ya Ukraine Yuri Vitrenko ameonya kwamba Ukraine inakabiliwa na majira ya baridi kali zaidi kuwahi kutokea, huku akidai kuwa mashambulizi ya anga ya Urusi yameharibu karibu asilimia 40 ya mitambo ya kuzalisha umeme ya Ukraine. Ukraine imekuwa ikikabiliwa na kukatika katika kwa umeme tangu Moscow ilipoidhinisha mashambulizi dhidi ya vituo vyake vya nishati mnamo Oktoba 10 mwaka huu, baada ya Moscow kuituhumu Kiev kupanga mashambulizi ya kigaidi katika miundombinu yake ikiwa ni pamoja na daraja la kimkakati la Crimea. Umoja wa Ulaya EU juma lililopita ilitangaza mpango wake wa dharura na vifaa vya msimu wa baridi kwa Ukraine, ambapo iliahidi kutoa zaidi ya euro milioni 175 ambazo ni sawa na dola milioni 174. Mapema mwezi Oktoba, Washington iliahidi kuipatia Kiev msaada wa dharura wa dola milioni 55 ambao unajumuisha ununuzi wa majenereta na njia nyingine za kutia joto katika msimu wa baridi. Huku hayo yakijiri ni kuwa Urusi imetangaza kujiondoa katika makubaliano ya kihistoria ya usafirishaji wa nafaka kutoka Ukraine yaliyosimamiwa na Umoja wa Mataifa, ikilaumu Kiev kwa mashambulizi ya ndege zisizo na rubani dhidi ya meli ya Urusi huko Crimea. Akizungumza na waandishi wa habari mapema leo, balozi wa Urusi nchini Marekani Anatol Antonov amesema na nanukuu, hatua za Washington kwa shambulizi la kigaidi kwenye bandari ya Sevastopol ni ya kuchukiza sana. Balozi huyo wa Urusi ameongeza kuwa ulipuaji wa meli hiyo ya Urusi ulipangwa kwa ushirikiano na jeshi la Uingereza. Hata na hivyo, wizara ya ulinzi ya Uingereza imekanusha madai hayo. Balozi huyo ameghadhibishwa pia na hatua za nchi za magharibi kujilimbikizia chakula kinachotoka Ukraine kuliko kuzipeleka katika nchi maskini. Hata na hivyo, chini ya mpango huu wa nafaka, nusu wabebaji wanazipeleka katika nchi zilizoendelea. Wakati huo huo, Somalia, Ethiopia, Yemen, Sudani na Afghanistan zikipokea takriban asilimia 3 tu ya nafaka hizo, alisema balozi huyo. Rais wa Marekani Joe Biden amelani uamuzi huo wa Urusi kwa kuuita wa kuchukiza na utakaoongeza tatizo la njaa duniani. Rais wa Urusi Vladimir Putin mara kadhaa ameyalaumu mataifa magharibi kwa kujilimbikizia nafaka zinazotoka Ukraine badala ya kuzipeleka kwenye nchi zinazoendelea. Huku hayo yakijiri ni kuwa gazeti la The New York Times limesema kuwa Ukraine ilikuwa nyuma ya shambulizi kubwa katika meli ya Urusi huko Crimea licha ya Ukraine kukana madai hayo. Inavyoonekana ni kuwa hivi karibuni vikosi vya jeshi la Ukraine vilishambulia maeneo nyeti ya Urusi kutoka mbali, ikionyesha jinsi ndege zisizo na rubani na silaha zenye nguvu zinazotolewa na nchi za magharibi zinavyowapa wa Ukraine uwezo ambao awali walikuwa nao Urusi pekee, ilisema sehemu ya taarifa ya The New York Times. Kulingana na Moscow ni kuwa meli za Urusi ambazo zililengwa na ndege za Ukraine zilikuwa katika kutoa ulinzi kwa ukanda wa nafaka ulioanzishwa ili kuruhusu usafirishaji wa bidhaa za chakula za Kiukraine kupitia Bahari Nyeusi, maafikiano yaliyofikiwa chini ya mwamvuli wa Umoja wa Mataifa na Uturuki. Huku hayo yakijiri, kituo cha habari cha NBC cha nchini Marekani kimeambiwa na maafisa wa Marekani kuwa utawala wa Rais Joe Biden unafikiria kusitisha misaada ya kijeshi kwa Saudi Arabia kama adhabu kwa utawala huo wa kifalme kuridhia uamuzi wa OPEC wa kupunguza uzalishaji wa mafuta. Kwa mujibu wa NBC ni kuwa hatua zitakazochukuliwa zinaweza kujumuisha kusitishwa kwa upelekaji wa makombora ya MIM-104E yaliyoidhinishwa na Washington mwezi Agosti baada ya Marekani kuridhia kuiuzia silaha Saudi Arabia zenye thamani ya shilingi bilioni 3. Makombora hayo ya Marekani yanachukuliwa kwa uzito na utawala wa kifalme wa Saudi Arabia ambao umekuwa ukilengwa na mashambulizi ya mara kwa mara makombora ya ndege zisizo na rubani kutoka kwa waasi wa Kihuthi wa huko Yemen. Kwa mujibu wa ripoti hiyo ni kuwa chaguo jingine ambalo linaweza kuchukuliwa ili kuiadhibu Saudi Arabia ni pamoja na kuutenga ufalme huo na mazoezi ya kijeshi ya kikanda, ikiwa ni pamoja na yale yanayotolewa na Marekani na washirika wake. Hata na hivyo, maafisa wengine wawili wa Marekani na chanzo kingine cha habari kilieleza kuwa bado hakuna uamuzi wowote ambao umetolewa na Washington, japo mengi zaidi yanatazamiwa kuibuka baada ya mkutano mwingine wa kilele wa OPEC wa mwezi Disemba, ambapo itajulikana kama Saudi Arabia itakubali kuongeza uzalishaji au vinginevyo. Kwa mujibu wa shirika la NBC, baadhi ya viongozi wa jeshi la Marekani wanapinga kupunguza ushirikiano wa kiulinzi na Saudi Arabia, wakisema kuondoka kwa Riyadh ambaye amekuwa mshirika wao muda mrefu kutahatarisha askari wa Marekani waliomo nchini humo na kudhoofisha kabisa uthabiti wa eneo zima la Ghuba. Marekani imekuwa ikiitaka Saudi Arabia kuongeza uzalishaji wa mafuta kwa miezi kadhaa, ikisema kuwa bei ya chini itaiumiza Urusi na kuifanya ishindwe katika operesheni yake nchini Ukraine. Hata na hivyo, ushirikiano wa nchi zinazozalisha mafuta kwa wingi duniani OPEC mapema mwezi huu zilikasirisha Marekani baada ya kutangaza kupunguza uzalishaji wa mafuta kwa mapipa milioni 2 kwa siku kuanzia mwezi Novemba. Rais wa Marekani Joe Biden alipoulizwa na kituo cha habari cha CNN kama kutakuwa na matokeo yoyote kwa Saudi Arabia kwa uamuzi wake huo, alijibu ndio. Hata na hivyo, mara kadhaa Saudi Arabia imekuwa ikisisitiza kuwa kupunguzwa kwa uzalishaji wa mafuta ni uamuzi wa pamoja wa wanachama OPEC uliofanywa kwa sababu za kiuchumi tu na si vinginevyo. Jina langu ni Awadhi Rashidi, usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu pindi tunapoziweka hapa.
101.7